Leo ninaomba niwashauri wanaume mambo yafuatayo. Unajua mwanamke sio rula kwamba kanyooka hakosei. Hapana. Lakini anapokosea adhabu yake isiwe mangumi na mateke. Kaa naye chini taratibu, ongea naye kwa mawaidha, mueleweshe. Mke wangu, hapa umekosea, ni hivi na hivi na hivi na hivi, taratibu atakuelewa. Usihuzunike mkeo hapendezi au hanukii, wakati unajua kabisa hujanunua nguo wala hujanunua perfume. Wa kulaumiwa si mkeo, ni wewe. Usifichue udhaifu wa mkeo kwa familia na marafiki zako, itakurudia. Wewe ni mlinzi wa mkeo na yeye ni mlinzi wako. Usimkataze mkeo kushika simu yako baada ya kuita au ukaiwai wewe kabla hajaona anayekupigia. Unachokichukulia tahadhari kikigundulika, ndoa yenu italeta shida, lazima itikisike. Usiogope kuchekwa kwa kusaidia mkeo shughuli za ndani. Mke sio mtumwa, isipokuwa ni msaada kwako. Usipende kusifu wanawake wengine mbele yake. Hujui maisha yao halisi yalivyo. Ukiibomoa hadhi yake, upendo wake kwako utashuka. Usimgombeze mkeo kwa kutoweza kupika vyakula unavyovipenda. Kwao hakukuwa na chuo cha upishi. Alikuwa anapika kulingana na kinachopatikana. Ni mara mia umfundishe unachopenda apike kuliko kumgombeza kwa kutojua kukipika hiko chakula. Usimpe mtu mwingine fursa ya kumhudumia mkeo. Watu wanaweza kufanya mambo mengine, lakini huduma ya mkeo ni jukumu lako wewe mumewe na si vinginevyo. Hakuna mwanamke ambaye atamvumilia mwanaume dhaifu kitandani. Hebu tumia kiwiliwili chako vizuri, kitaokoa mambo mengi. Paracetamol na Diclopa isiwe ndio tiba ya kila ugonjwa anaoumwa mke wako. Suala la kumtibu mkeo usilikwepe, ni jukumu lako. Si ajabu umemlimbikizia mavitu mengi, mahamu huko, mastresi, alafu akiumwa kimbilio la kwanza Panadol na Diclopa, wakati faraja yako na upendo wako labda ungesaidia mke wako kujisikia vizuri. Usiruhusu marafiki zako kuwa karibu mno na mkeo, huwaga haina mwisho mzuri. Usimlinganishe mkeo na wanawake wa nje, hao hawajui thamani yako. Ukiendelea kuwa hivyo, mapenzi ndani yatapungua. Muheshimu mkeo hata kama wewe ndo mkuu wa familia. Heshima ndo kila kitu, ndo msingi namba moja katika ndoa. Ukimheshimu mkeo, kila kitu kitaenda sawa. Usiwe mume mwenye dhana potofu juu ya mke. Uaminifu dhidi ya mkeo ndiyo chanda chema. Usimkosoe mkeo hadharani anapokosea. Hakuna anayekubali kukosolewa hadharani. Matokeo ya hilo siku zote huwa ni mabaya. Anapokosea mfate taratibu, ongea naye mkiwa wawili. Neno nakupenda litawale. Kumwambia mkeo, kwani kumwambia mke wako nakupenda kuna tatizo gani? Unajua kuna sometimes familia zingine kuambiana neno nakupenda hadi wanasahau. Yaani mtu akikwambia nakupenda unashtuka, huyu leo ana nini?
Neno nakupenda ni neno la kawaida, lakini ni neno zito na zuri ukimwambia mke wako. Hakuna kitu kizuri kwa mwanamke kama kumwambia nakupenda. Ni neno zuri sana kwa mwanamke. Mwanamke yoyote ambaye yuko kwenye mapenzi akiambiwa nakupenda anafurahi kupitiliza. Penda kumshirikisha mkeo katika mipango ya kimaendeleo. Mwanamke ni mshauri mzuri sana ukimtumia vizuri. Watoto ni watoaji nje kila habari iliyo ndani kwenu. Kwa hiyo, sio salama sana kumkosoa mkeo mbele za watoto, kwa sababu mtoto anakuwa hajui kuchuja lipi zuri, lipi baya. Yeye akisikia analipeleka. Kwa hiyo, angalieni sana mambo ya kuongea au the way unavyoongea na mkeo ukiwa na watoto wako. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification ninapokuwa na posti kitu kipya. Karibu sana Anmattimedia.